Tarumbeta alikosi, tunaeka baikoko, watoto wa mjini lazima tujimwai pale kati.
Alikosi.
Achilia huo mziki, vyakula ndio usiseme, tumejipanga. Nikuwa kama mwanakamati, hakiharibiki kitu.
Nyinyi watoto wa mjini au wabibi wa mjini?
Si maboni ya hii ya town hapa. Kitambo.
Nyinyi boni iya iya.
Maboni ya hii ya kitambo tu, kinaharibikaje kitu? Si ndo wa mama wa mjini, kinaharibikaje kitu kwa mfano? Hakiharibiki kitu.
Vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyo kawaida chaneli hii kukuletea mikasa na matukio mbalimbali yanayoendelea mtaani. Bado tupo na mamake Latifa hapa. Tunajua hivi karibuni Latifa aliachika na yupo nyumbani anaishi na mama. Mama Hadija ndiye anatarajiwa kuolewa na tumesikia mengi yanaendelea, ila tupo na mama hapa tupate naye upande wake anasemaje juu ya ile. Mama, habari ya leo?
Safi.
Habari ya kazi?
Salama.
Okay. Nini kinaendelea tangu mara ya mwisho tumeonana na wewe ukatuambia shoga yako Mama Hadija ya kazi kwelikweli?
Mama Hadija amekaza na hivi ninavyokuambia tuko katika mipango ya ndoa. Sisi tuko katika harakati.
Mipango ya ndoa. Mama Hadija olewe.
Anaolewa ndio na Hasani. Kwani kuna baya? Hamna baya.
Hamna baya hapo kweli.
Hamna baya, wamependana bwana. Wanaoana. Ndoa kila kitu, na ndoa Mungu ndo anaipanga basi.
Hivi kuna umuhimu gani watu wakipendana wafunge ndoa? Kuna haja gani ya kufunga ndoa? Kwa nini wasiishi tu vile uchumba? Hii ndoa inakuwaga na umuhimu gani? Wewe kama mama kidogo naelewa.
Kwa sababu hata vitabu vya dini vinasema watu wasizini. Kwa hiyo kuzini dhambi, ndio maana wameamua wafunge ndoa. Ni uhalali. Ndoa inatambulika kokote. Wanandoa, ukiwa mnazini mnazini tu, hamtambuliki.
Mkiwa mnazini mnazini tu. Okay. Mwanao Latifa alifunga ndoa au aliingia ingia tu? Mwanzo alituambiaga alifunga ndoa. Sasa kwa mama tujai kupata upande huo.
Latifa alifunga ndoa, lakini kwa dini yetu sisi unaruhusiwa kuoa hata wakiwa wanne. Inaruhusu. Kwani kuna ubaya gani?
Alifunga ndoa Latifa na ilimpa uhalali kutambulika popote.
Ni mke wake kabisa wa ndoa. Lakini pia mwanaume yule ana haki ya kuoa, hata akitaka Mama Hadija atamuoa, akitokea mwingine naye atamuoa, kwa sababu dini yake inamruhusu. Ndio iko hivyo.
Okay. Maandalizi ya ndoa yanaendaje? Nini mnachokifanya kwa ajili ya maandalizi ya hiyo harusi ya Mama Hadija sasa?
Maandalizi ya ndoa pambe tu, ikiwemo mwenyewe ndo mwanakamati, mimi ndo ninaosambaza kadi, mimi ndo niko katika kamati ya gani, yani mambo kibao, mimi ndo mhusika mkuu kwa Mama Hadija. Kanikabidhi kila jukumu mimi hapa. Shoga yake mwenyewe wa ukweli, udugu wake.
Kweli udugu wake bwana, naona hamtupani mkono.
Na mwanzaje kwanza kumtupa? Na mnaanzaje? Siwezi.
Da, sasa upo kamati ya mapokezi, kamati ya kusambaza kadi, okay. Hizo kadi unasambazia kina nani?
Tuna kampani yetu, hata kwa majirani wengine wanachukua, asotaka, mwenyewe mwingine anakuambia mimi sitaki, basi ta fulani, lakini wanaotaka wanachukua, kwa sababu kadi hatulazimishi mtu wala tumpigi mtu. Kwa hiari yako, ukitaka utachukua, usipotaka unaacha vile vile.
Hawa ambao hawataki kuchukua kadi, nini wanachojitetea? Hawana pesa huku na nini hapa?
Watajijua wenyewe, siwezi kumuuliza mtu kwa nini uchukui kadi. Naanzaje kumuuliza mtu? Hilo si jukumu lake bwana. Maamuzi ni ya kwake kuchukua au kutokuchukua.
Ndoa ya mwanzo ambayo ndiyo aliifunga Latifa, ulishiriki kusambaza kadi?
Si nilikuwa kama Mama Latifa, nitaachaje sasa? Nitaachaje kusambaza kadi?
Sasa hii unayosambaza mara ya pili, watu wanakuangaliaje? Majirani wanakuangaliaje wale uliowapa kadi mara ya kwanza?
Sina msambazia shoga yangu. Kwani nani asiojua kama Hadija mimi rafiki yangu? Asiojua nani? Mtaa huu kila mtu anajua. Kwa hiyo ni wafosi nini? Wao wafikirie wanavyofikiria, lakini mimi Hadija simtupi. Simtupi kabisa.
Ila mwanao
Yeye ndiye atabaki tu kwa mwanangu. Kama mama anabadilishuka nibadilishe. Kama mzazi anabadilishwa, Latifa anibadilishe, lakini ndo nitabaki kwa mama yake. Hata yeye pia akiamua kuja kwenye shughuli aje, asipoamua kuja kwenye shughuli pia na asije, kwa sababu yeye sio shehe, tuseme asipokosa yeye ndo haifungwi.
Latifa akitaka kuja kwenye shughuli aje, akitaka asije.
Kwa sababu sio shehe yeye, tuseme asipokuja Latifa ndoa itakuwa haifungwi, ni kitu ambacho hakiwezekani, ndoa iko pale pale.
Okay, kuna watu wanakaa wanajiuliza hivi mama anaweza kumsaliti mwanae? Hiki unachofanya wao wanaona kama usaliti. Unajiteteaje hapo?
Binadamu bwana, kila mtu ana akili yake. Wanavyonifikiria mimi msaliti, waache wanifikirie hivyo hivyo. Kama Mama Latifa Yuda watajijua mwenyewe, lakini mimi siwezi kumuacha Mama Hadija, ni kitu ambacho hakiwezekani. Latifa atabaki kwa Latifa mwanangu, basi.
Atabaki mwanao, lakini wewe Mama Hadija umwache.
Mama Hadija simwachi. Kwani si nilishasema Latifa kutokana na tabia zake ana haki afanywe vile. Kwa Mama Hadija hana hata kosa dada ya watu. Hana kosa kabisa. Na ala Hasani kafanya maamuzi sahihi. Nitamwachaje? Na ndio maana tuna hili jambo letu hili, tuna jambo letu suni tu tunalifanyia kazi, na mimi nimelivalia njuga. Akiharibiki kitu.
Na hakikisha shughuli inaenda kama ilivyopangwa.
Tena pambe tu. Utasikia.
Vitu gani tunategemea tuvione, kwa sababu wewe ni mwanakamati, tuibie kidogo tuvione mle ndani, miziki miziki au zitakuwepo ngoma za Kizaramo au kutakuwa na pombe, kutakuwa na nini yani vitu mle ndani wewe unavyoona hiyo ndio unavyo
Kwanza tarumbeta Alikosi.
alikosi.
Tunaeka baikoko watoto wa mjini, lazima tujimwai pale kati. Achilia huo muziki, vyakula ndio usiseme, tumejipanga. Nikuwa kama mwanakamati, hakiharibiki kitu.
Nyinyi watoto wa mjini au wabibi wa mjini?
Si maboni ya hii ya town hapa. Kitambo.
Boni hii ya hii.
Maboni ya hii ya kitambo tu, kinaharibikaje kitu? Si ndo wa mama wa mjini, kinaharibikaje kitu kwa mfano? Hakiharibiki kitu.
Kweli nyinyi ni wa mama wa mjini na hakiharibiki kitu. Latifa, na wewe vipi mahusiano yenu yakoje? Vipi, na yupo pale nyumbani au kuna sehemu yupo?
Latifa yuko pale pale nyumbani, ataenda wapi? Ana sehemu ya kwenda pale ndo kwao. Ananinunia, ananipita kana anapishana na Mama Hadija mke mwenzie, lakini hata mimi hata sijali. Sababu mimi ndo mzazi, nitabaki kwa mzazi. Akaamua kunisalimia nisalimie, asipokuamua kunisalimia pia na akae pembeni. Maisha yanaendelea. Simsujudii mimi mtoto wangu ule, nimemzaa mwenyewe. Siwezi kumsujudia. Akiamua kucheka atacheka, akiamua kukasirika mwache akasirike. Mimi wala hata nishughulishi.
Lakini mnaishije?
Tunaishi kama tunavyoishi. Akipita kule mimi napita huku. Nikipika chakula atakula. Atanisusia chakula mpaka atanisusia tu asiniamkie mimi mama yake mzazi. Lakini chakula changu anakula. Ataenda wapi? Anapakwenda. Kashayaharibu atulie.
Kwa hiyo hajapenda ile unalofanya mama.
Apenda asipenda atajua mwenyewe bwana. Mimi anishughulishi huyo mtoto mdogo kwangu.
Okay, sawa. Katika maandalizi ya harusi yenu, hii harusi inayokuja sasa kufanyika hapa, huku upande wa Hasani vipi, una mawasiliano nao wale wazazi wake, labda dada zake Hasani, mamake yule?
Jambo limeshikwa, jambo hili limekamilika, liko pande zote mbili, yote tuko pamoja. Ili jambo tumelivanjia njuga, watu wote tunalisimamia. Kwa upande wa Hasani mpaka huko tuko pamoja.
Na mama naye, mama Hasani anaona ni kitu cha kawaida tu.
Si mzazi ule, kumbe afanyeje? Mama Hasani hana kosa, anaoletewa mkwe tu, huyu ndio mkwe wako, naye anasema sawa. Amkatae mkwe wake ili iweje? Anataka kae kufanyeje kwa mwanae? Yeye atabaki kwa mzazi basi.
Vipi unapata mkwe kama mama Hadija?
Ningekuwa na mtoto wake, mimi ningeona sawa tu, hakuna kibaya mbona? Hamna kibaya.
Haina shida.
Hamna tatizo kabisa.
Upati wasiwasi mkwe wako yule Hadija, naye atakuja kumfanyia hivyo mwanao, kwa sababu mama Hadija kule kaacha mume kaja kutembea na kijana.
Mimi kwanza kama mwanzo nilivyoongea, mimi huwa simfuatiliagi mtoto wangu, atakachoamua mwenyewe. Hata amue kumkunisha nazi, atajijua mwenyewe. Si mapenzi yao bwana, amekubaliana huko huko, watajua na wenyewe.
Yule mtoto saizi wanasema amelishwa limbwata, yule mume wa Hadija.
Hasani?
Hapana, sio Hasani, mume wa Hadija mwanao.
Hata japo limbwata, mapenzi tu bwana. Hamna limbwata katika mapenzi, mapenzi tu yenyewe. Nani kakwambia kuna uchawi katika mapenzi? Hamna hata uchawi. Wanaosema kuna uchawi waongo. Yaani wabongo mkipendana tu, mwanaume akiamua kumsaidia mwanamke basi utasikia kalishwa limbwata, kalishwa nini, kumbe hamna, huwezi kujua watu mapenzi kusaidiana. Hamna uchawi, wamependana tu.
Okay. Mwanzo kuna mtu alikuwa anashughulika matatizo ya Latifa, babake wewe hatukukona. Timu hii babake yupo wapi? Babake sijamuona kabisa tangu limeanza ile saga Latifa na Achika, kimya tu.
Babake huko kijijini huko kaenda Morogoro.
Kaenda Morogoro. Sema matombo anaweza kaenda kufanya mambo kashangaa mambo yanapinduka, Latifa anaingia ndani ya ndoa tena. Mama utajisikiaje hapo?
Nitajisikiaje? Si maamuzi yao, kumbe nifanyeje sasa? Kama babake analivalia njuga sala mwanae atajijua mwenyewe.
Unaona shoga yako naye anaachwa, anadhalilika.
Kawaida tu. Kawaida tu.
Hivi yule mama ina maana kweli hana hata aibu kutembea na kijana mdogo kama yule?
Aibu ya nini? Nakwambia wamependana bwana. Unamwingilia mtu kwenye mapenzi yake. Wamependana, aibu ya nini? Wamependana wale.
Okay. Kuna watu sasa hivi, mtu mmoja ameshikilia sana njuga, anasema hii ndoa anahakikisha haifungwi, muda wote inavunjika. Anaitwa Mama Salama. Salama yule yule alikuwa anakushauri bwana, nikupeleke kwa wataalamu ili jambo tulikomeshe, na wewe ukasema mtamshirikiana, baadaye ukamkimbia. Wewe unamwambiaje kwanza?
Yeye naye analivalia njuga Salama Mama Hadija achane. Mbona mambo yake havalii njuga? Ndio ukisikia udhabiti ndio huo. Afanye mambo yake, mambo ya kumfuatilia mtu mwaribie mwenzako imradi utapata nini kwanza? Atapata nini? Ana mambo yake kibao yalomjaa, anashindwa kuyatatua, alimalizia mwenzie ataliweza. Afanye mambo yake. Mama Salama afanye yake, maisha yaende, amuache mwenzie na maisha yake na mume wake mtarajiwa.
Anasema yeye Mama Hadija mbona mwanaye alivyoibiwa mume lilimuuma mpaka kawageuza wenzake ng'ombe. Kwa hiyo na yeye vile vile anataka ashughulike nalo.
Atajijua mwenyewe, mimi asinishirikishe. Kama kaamua mgeuze ng'ombe, amgeuze sungura, mgeuze panya, atajijua mwenyewe, mimi asinishirikishe, sitaki dhambi kama hiyo. Sitaki kabisa. Yeye kama analifanya Salama alifanye mwenyewe. Ila tu mimi ninachomwambia afanye mambo yake, amuache Mama Hadija. Kwa nini anamkera nini? Anachokeleka kitu gani? Yeye ndo kaibua mume mpaka anaumia hivyo. Dada mbaya yule.
Mama Salama asema wewe bwana, Mama Hadija anakuloga. Ndio maana hiyo hayo unayoongea sio wewe kwa kupenda kwake. Hebu mthibitishie kwamba ni wewe mwenyewe. Yaani hii sio chole mwanalumangu wala Nigeria.
Kwanza mimi nataka nimtoe hofu tu. Mama Hadija hakuniroga. Mimi mwenyewe nimeaga kwetu. Anaanzaje kwanza kuniroga? Mtu mzima kama mimi anaanzaje kuniroga? Hakuna, isipokuwa penye ukweli lazima uongeleke ndugu mwandishi. Mimi mwenyewe nimehangaika, nimeona yule mtoto wangu kweli ana makosa. Wala simtetei Mama Hadija. Naenda haki bini haki. Kwenye haki tunaongea ukweli. Lakini mwanangu ana makosa, Mama Hadija hana makosa. Yeye kama anahisi mimi nimerogwa, mimi sijarogwa wala sijafanya chochote wala hanipi hela Mama Hadija, isipokuwa tu Mama Hadija shoga yangu, Mama Hadija ndugu yangu, siwezi kumtupa udugu wangu, tumetoka mbali. Ndio maana niko naye pamoja.
Okay. Mama amekomaa, amesema na Mama Hadija ni marafiki, ni udugu wake, hawezi kuachana. Kama umetembelea channel hii kwa mara kwanza, tafadhali subscribe kwa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.